Na hakuna baa ndogo. Sisi wote ni wafanyabiashara wa vilabu, si ndio? Wewe ukiwa na yako kubwa, hiyo ni mambo yako binafsi. Ukiwa na yako ndogo ni mambo yako binafsi. Sababu hakuna mtu ameua au amefanya nini. Sawa sawa. Sisi ile kitu tutasema na mimi nitaongea tu msikie. Hatutakubali ku violate law, sheria lazima tufuate vile imewekwa. Hii kufungwa kwa vilabu, naibu wa rais ameongea akasema ni industries. Lakini sasa watu wetu wamekuja wakaziweka hoteli mbili.
Strong na tutasikika. Ukitokea watu 700 kwa ofisi ambao tunahitaji usaidizi, those people ambao wako affected directly, tuweke emotions kando kidogo to discuss the way forward. Sometimes ni vizuri kusahau past kidogo. Habari wana member. Naitwa Mwaura. Zinagongana inakuwa vita. Kuna watu wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi mbaya, tunajielewa. Tunaangalia ukiwa peke yako. It is very hard to fight wakati you are alone. Hata wakati uko kwa barabara kuhudumia. So kindly, mtu akiwa na issue ambayo anataka kuongea, feel free to have time. Jiongee because you are kazi. Anaweza amua kwa ignore na another meeting. So the more tuko, the more tutakuwa stronger.
Wale watakuja, nilikuwa nimesema kama hata machifu wakuwe, ndio watuambie problem iko wapi na mjue. Hata wengine tunasikilizana namna gani na watu wa ofisi ya serikali. Tuambie wanataka na sisi tuone kama tutafikia hawa watu tatizo.
Naona vile mabiashara zimejaa huku.
Sijui kama hii ni phase 2. Kuna phase yetu wanaanza huko chini. Hii ni phase B.
Kwa majina ninaitwa Daktari Abdul Nur ambaye ndiye mwenyekiti wa Bahati Bar Owners. Na lengo kuu ambaye tuko nayo sisi ni kupigana na pombe haramu, na tunamuunga rais kwa mbinu zake za kuhakikisha zile pombe ambazo zina sumu haziuzwi jamii zetu. Na ikiwa kuna mtu ambaye atavunja sheria, atavunja sheria akiwa yeye ni mtu binafsi, na anaweza ashikwe na astakiwe, kwa sababu sisi tunataka nchi ambaye ina watu ambaye ni wachapakazi, nchi ambaye watu wanafanya kazi ambaye ni halali, na tunataka pia hawa bar owners wetu wafanye kazi ambaye pia ni halali, ili waweze kujinufaisha, kwa sababu ni wazazi, waweze kuendelea katika maisha yao vizuri. Katika hii eneo yetu ya Bahati, watu kilabu ambazo zimefungwa ni zaidi ya 15, na kuna wengine wameshikwa na wakapelekwa mahakamani, na kuna wengine wamekuwa na leseni walikuwa wamekata, lakini leseni zao tena zikachukuliwa. Sasa tunataka waelezewe, warudishiwe leseni zao na waelezewe makosa ni gani, waweze kurekebisha, sababu hao watu wangu wako tayari kufuata sheria. Lakini ile kitu ambayo hatutaki ni harassment peke yake ndio hatutaki. Hawa ni Wakenya, waelezewe maneno na matatizo mahali iko kwa utaratibu.
Majina naitwa Alex Kang'ethe. Mimi ni mfanyi biashara wa hapa Bahati Sub County kwa kazi hii ya bars na hotels na restaurants. Ile issue inatusumbua kubwa sana ni hii crackdown ambaye imeanza. Crackdown ambaye hatuelewi, kwa sababu officer ataingia kwa kilabu, anakuja anasema ile pombe inauzwa pale ni second generation, lakini hakuambii hii second generation utaitambua vipi. Hana ati kidude fulani anakuja anamulika nacho pombe, anakuambia hii pombe ni mbaya, na hakuna vile unaweza angalia pombe ikiwa kwa chupa uniambie ni second generation. Jambo lingine kando na second generation, wamefanya ni kama blanket condemnation ya vilabu zote, kuanzia kubwa ndogo, si chief akuje, si Askari waje, sio DO waje, wamekuja wakifunga vilabu. Na ukifungiwa hii bar ama restaurant ama hoteli, hauambiwi makosa ni gani, hauambiwi unafungiwa kwa nini, na unaambiwa tu ufunge verbally, ambapo kitu kama hicho mimi nafikiri inafaa kuwa in writing, uambiwe shida gani iko na upewe in writing ndio uweze kama kuna mahali unaweza rekebisha urekebishe, lakini si kuambiwa tu funga na ufunge mlango uende.
Kwa majina naitwa Caroline Kamau, mimi ni mfanyikazi katika Bahati. Sisi kama wafanyi biashara wa baa tunafanya kazi halali. Kwa hivyo wakati tunasikia kizungumkuti ya serikali tunaumia, hatupati ushuru, watoto wetu wanaumia, wafanyikazi wetu wanaumia. So tunaomba serikali itambue kazi zetu kama kazi halali kwa sababu tumelipa license na tuko tayari kufanya kazi yenye inastahili katika Bahati.
Okay, kwa majina ni Samuel Mwaura, mfanyabiashara upande ya Bahati. Wakati directives zinatolewa na serikali, and this one ingeenda to the national government, both the county government. We are all stakeholders, sisi kama wanabiashara na wale ambao wanatunga sheria. Na tunawaheshimu literally, wamekuwa usaidizi kwetu wakati mwingine. Lakini wakati some directives zinatolewa, tunahitaji pia kuelezwa. I think we need to have a clear framework ambayo inaweza interpret such directives ili tuache kunyanyaswa, because the same same directives, it trickles down to us na unakuta we are being harassed. Polisi wa kwanza anaingia saa 5 anakuambia mlifungiwa siku 21. Wa pili anakuja na directive ya county, anakudhulumu using the same directives. I think we should have a general framework ambayo interprets na inatupatia even a memo. We have groups, we have our chairman, we have a good clear communication channel. Utaona hii ugomvi iko katikati ya wafanyabiashara na wenye watunga sheria itaisha.